Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kuendelea na ujenzi wa hospitali 28 za halmashauri ambazo zimetengewa shilingi bilioni 24.65. Kuendelea na ujenzi wa hospitali 31 za halmashauri ambazo zimetengewa shilingi bilioni 15.5. Kuendelea na ukarabati wa hospitali kongwe 19 za halmashauri ambazo zimetengewa shilingi bilioni 16.55. Ukamilishaji wa ujenzi wa maboma ya zahanati 300 ambazo zimetengewa shilingi bilioni 15. Shilingi bilioni 15.15 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba kwa zahanati 300. Shilingi bilioni 147.7 za ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya vituo vya afya 159 na shilingi bilioni 7.1 za ununuzi wa vifaa tiba ya afya ya kinywa na macho kwa ajili ya hospitali za halmashauri 71 zilizokamilika. Sekta ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, elimu msingi bila malipo kiasi cha shilingi bilioni 346.49 zimetengwa sawa na ongezeko la shilingi bilioni 34.44 ya fedha zilizoidhinishwa mwaka wa fedha 21/22 ambayo ni shilingi bilioni 312.05. Kwa sera ya elimu msingi bila malipo, Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge, serikali ya awamu ya sita tunaendelea nayo na tumeongeza bajeti yake. Shilingi bilioni 55.57 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 809 za walimu wenye uwezo wa kuchukua kaya 1916. Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge, serikali ya awamu ya sita tumeanza sasa kujenga kwa kadiri rasilimali zinavyopatikana nyumba za walimu. Ni jambo ambalo bunge hili, Mheshimiwa Naibu Spika, mmekuwa mkielekeza serikali ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imewasikia. Tumeanza. Tunaanza na nyumba 809 na zitawezesha walimu wetu kaya 1916 kukaa hapo humo kwenye hizo nyumba, hasasa shule ambazo ziko mbali na miundombinu itakuwa ni kipaumbele. Kati yake nyumba za walimu wa shule za msingi ni 298 za 3 in 1 ambazo zitajengwa kupitia fedha za ruzuku kutoka serikali kuu kwa shilingi bilioni 30.02 na shilingi bilioni 25.55 zatumika kujenga nyumba 511 2 in 1 za walimu wa shule za sekondari kupitia mradi wa uboreshaji elimu sekondari. Ujenzi wa matundu ya vyoo 9700 katika vituo shikizi 970 ambapo shilingi bilioni 10.67 zimetengwa. Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge, majimboni kwetu mnafahamu matundu ya vyoo hasa kwenye shule za msingi ni critical need. Tumetenga fedha hizi na tutaendelea kutafuta kila aina ya vyanzo kuhakikisha tunakomesha changamoto ya upungufu wa matundu ya vyoo kwenye shule za msingi na sekondari. Kuanza awamu ya kwanza ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 1700 katika shule kongwe za msingi, shilingi bilioni 34 zimetengwa. Ujenzi wa shule mpya 39 za msingi, shilingi bilioni 15.6 zimetengwa. Ujenzi wa uzio wa mabweni 99 ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ambapo shilingi bilioni 2.97 zimetengwa. Ukamilishaji wa maboma ya vyumba vya madarasa 1911 katika shule za msingi ambapo shilingi bilioni 23.88 zimetengwa. Ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba vya maabara 291 katika shule za sekondari ambapo shilingi bilioni 8.73 zimetengwa. Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge, maswali mengi humu ikiwemo mambo ya maabara tunaenda kukamilisha. Ukamilishaji wa mabwalo 86 ambapo mabwalo 80 katika shule za sekondari na mabwalo 6 katika shule za msingi, shilingi bilioni 4.3 zimetengwa. Ukamilishaji wa mabweni 461 ambapo mabweni 28 katika shule za msingi zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum na mabweni 433 katika shule za sekondari ambapo shilingi bilioni 9.21 zimetengwa. Kuwezesha kufanyika kwa mtihani wa taifa ya darasa la 4, la 7, kidato cha pili, kidato cha 4 na kidato cha 6, shilingi bilioni 142.33 zimetengwa. Shilingi milioni 670 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la Tume ya Utumishi wa Walimu pamoja na uundaji wa mfumo. Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge, tumefanya hivi ili kuwezesha Tume ya Utumishi wa Walimu kuweza kuhudumia walimu wetu nchini. Kwa hiyo lazima tuwekee mazingira mazuri ya kutoa huduma. Programu mbalimbali, Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya shilingi bilioni 1.41 zimetengwa kupitia programu ya kuimarisha mikoa na mamlaka za serikali za mitaa Kwa ajili ya kuimarisha mfumo wa ugatuaji utakaosaidia kuboresha huduma za jamii, utawala bora na kuwa na maendeleo endelevu. Jumla ya shilingi bilioni 335.43 zimetengwa kupitia programu ya uboreshaji elimu ya sekondari yani SEQUIP kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa shule 10 za sekondari za wasichana za bweni kwa masomo ya sayansi, shule za sekondari 232 za kata, ujenzi wa shule mpya za kata 184, ujenzi wa shule mpya 5 za sekondari za wasichana za bweni kwa masomo ya sayansi na fedha kwa ajili ya ufuatiliaji na tathmini. Jumla ya shilingi bilioni 55.38 zimetengwa kupitia programu ya maji na usafi wa mazingira kwa upande wa elimu na afya kwa ajili ya kuimarisha shughuli za afya na usafi wa mazingira. Jumla ya shilingi bilioni 237.36 zimetengwa kupitia programu ya Boost kwa ajili ya kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji katika elimu ya awali na msingi. Jumla ya shilingi bilioni 17.27 zimetengwa kupitia DART, mabasi ya mwendokasi, kwa ajili ya kununua mfumo wa kusimamia magari na kusimika vifaa vya kukusanyia nauli kwa mfumo wa kielektroniki. Na jumla ya shilingi bilioni 83.29 zimetengwa kupitia programu ya mfuko wa pamoja wa afya kwa ajili ya uboreshaji wa huduma za afya katika vituo vya kutolea huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu utawala bora, jumla ya shilingi bilioni 36.11 zimetengwa kwa ajili ya upanuzi, ujenzi, ukamilishaji na ukarabati wa majengo, ofisi na nyumba za viongozi katika ngazi za mikoa, wilaya na tarafa. Maelezo ya kina yanapatikana katika aya ya 195 ya hotuba yangu. Serikali imetenga shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa soko jipya la Kariakoo na kukarabati soko kuu lililoungua moto tarehe 10 Julai mwaka 2021. Serikali imetenga shilingi bilioni 8.9 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 111 za wakuu wa idara na shilingi bilioni 7.2 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 48 za wakurugenzi. Halmashauri 83 zimetengewa shilingi bilioni 68.85 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa majengo ya utawala. Halmashauri 13 zimetengewa shilingi bilioni 13 kwa ajili ya ujenzi wa majengo mapya ya utawala. Jumla ya shilingi bilioni 2.05 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa boti. Halmashauri za wilaya za Mafia boti 2, Kilwa boti 1, Ukerewe boti 2, Muleba boti 1, Kalambo boti 1 na Momba boti 1. Halmashauri 20 zimetengewa jumla ya shilingi bilioni 40.11 kwa ajili ya kuendelea na utekelezaji wa miradi ya kimkakati.